Wapenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
E bana, hii ni chimbo kwa chimbo, chocho tu chocho, mtaa kwa mtaa, na kutembeza mpaka soko kuu mjini Shinyanga. Nataka nikusogezee hitmaker wa ngoma ya Kambi ya Nyani, star huyo hapa. Mimi naitwa Kababa, nyuma ya kamera yuko Due Special. Hii ni Kalungwa TV kupitia YouTube, Instagram na Facebook tunafahamika kama @KalungwaTV. Usisahau tu kutusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata updates na matukio yote ambayo tunakusogezea. Niko na wanangu leo sokoni. Nani naenda kukutanisha naye? Mimi sijui. Tutakwenda short break, alafu tukirudi nakwenda kukuonesha ni nani ambaye tunakwenda kupiga naye story. Mtazamaji wa Kalungwa TV, tumerejea tena baada ya kukuambia kwamba nitakutanisha na hitmaker star wa ngoma ya Kambi ya Nyani. Huyo hapa atajitambulisha kwa majina, alafu tutapata kujua story mbili tatu kutoka kwake. Bana, waambie unaitwa nani, we ni nani hapa?
Okay. Mimi naitwa Mara Kid, msanii wa kizazi kipya ambaye nawakilisha mkoa wa Mara, japokuwa nasukuma harakati zangu nikiwa Shy-Town, Shinyanga. Kwa hiyo ndio hivyo, bado napambana.
Bana Mara Kid, mimi nakufuatilia sana kupitia kazi zako YouTube na nimeshuhudia kazi yako ya mwisho ilikuwa almost kama mwezi wa 5 hivi ama mwezi wa 4 ambao ulifanya na Dika Boy. Mbona tumesimama sana hapa katikati kutoa project? What's happened?
Ni kwa sababu tu ya mipangilio ya kazi. Tunajipanga tena kuhakikisha kwamba sasa tukisimama tunasimama moja kwa moja. Na kama ilivyo ada, mziki mwaka wa kutoboa kimziki, kimaisha, vyovyote vile huwa mwaka wa kutoboa huwa ni mwaka mmoja tu, hakuna kutoboa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tunasubiri mwaka mafanikio huwa hapo umesharejea. Nasubiri 2022 tufanye maajabu, tufanye vitu vikubwa. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi.
Umetoka Mara umekuja kufanya mziki wako Shinyanga. Ina maana Mara kule hakuna studios ama shida ni nini mpaka umeamua kuja kuchimbukia hapa Shinyanga?
Ni kwa sababu tu ya harakati za kimaisha. Mimi huku nipo kibiashara zaidi. Kwa hiyo hizi harakati na sukuma za mziki, lakini nikiwa nafanya harakati zingine ambazo ni kwa ajili ya kujipambania kimaisha. Of course nafanya kazi tofauti tofauti nyingi tu, fani sio mziki tu.
Bana, huyo hapa ni Mara Kid, msanii wa hip hop kutoka Shy Town. Tuna mambo mengi sana ya kuongea naye. Bana Mara Kid, ushirikiano wako wewe na wasanii wenzio kutoka Shinyanga upoje kimsingi?
Ushirikiano kwa ujumla uko vizuri na tunashirikiana panapowezekana. Tunasapotiana. Kwa hiyo ushirikiano wangu mimi nahisi kwamba ni mzuri.
Nataka nijue ukaribu wako wewe na Kambi ya Nyani mpaka ikapelekea wakakuamini na kukupa project ya kuwafanyia ngoma ya Kambi ya Nyani. Ilitoka kwenye moyo wako ama ni kuna biashara ndani yake ambayo ilifanyika? Uhusiano wako wewe na Kambi ya Nyani ni wa kinamna gani?
Kambi ya Nyani wote pia ni artist. Of course ni artist na wenyewe. Kwa hiyo ile ilikuja kama idea, tukaamua bana, tukakaa chini. Wadogo zangu pia wanani-inspire sana. Tukaamua tukakaa chini, tukaona tufanye nini, tukapata kitu cha kufanya. Of course tukafanya na tukaweka sokoni, kazi yetu ikafanya vizuri.
Kwa nini ilikuwa mapiano na sio hip hop kama tulivyokuzoea kwenye mikato yako ya 1 2 3?
Yaani kwa sababu ya kitu ambacho kina trend kwa muda huo. Kwa hiyo uwezo tunaendana na nyakati of course. Sasa kwa kipindi hicho ambacho tulifanya mapiano, nadhani ulikuwa ni wakati wake na hatuwezi kuishia hivyo tu, bado kazi zipo nyingi tushaandaa. Kwa hiyo kikubwa mafans waendelee kusubiri tu kazi nzuri, project zipo za kutosha. Pia bado nimeshirikiana na hiyo familia ulioisema, kwa hiyo naamini kwamba bado kazi zipo nyingi nzuri zinakuja.
Kuna mkakati wowote wa kuwashirikisha kwenye video zako za ngoma zako?
Of course.
Maana tunaona madansa kama hawapewi thamani katika kazi za wasanii wa Shinyanga, hasa katika video zao.
Binafsi na appreciate kila kile anachokifanya mtu. Na wakubali Na nakubali kipaji cha mtu kwa ujumla.
E bana, ni Mara Kid huyo hapa. Wakati mwingine tena tunakutana naye, tunapiga naye story nyingi, anatuelezea mambo mengi kuhusiana na game yake ya muziki. E bana, Mara Kid, kumekuwa na uchache wa matamasha ya muziki, especially muziki wa hip hop. Inaonekana kama kwa mkoa wetu kama tumekuwa nyuma kidogo. Unalizungumziaje hili na unaomba nini kwa wadau kuongeza au kuongezeka kwa matamasha ya muziki wa hip hop?
Binafsi kwa kweli kwa hilo sina majibu, kwa sababu matamasha yanayoandaliwa yanayoenda mikoani mara nyingi huwa ni matamasha mengi, na of course mkoa wa Shinyanga nashangaa matamasha makubwa sana huwa yanaelekea KAHAMA. Nadhani labda ni kwa wanaangalia sehemu ambapo kunakuwa na wingi wa watu au kuna vitu vingine wanaangalia, whatever the case. Mimi sijui, binafsi sijui ni kwa sababu gani Shinyanga umekuwa na uhaba wa matamasha, lakini
Lakini hapo hapo kwenye lakini hata sisi wenyewe tu waandaaji wa ndani ambao wanaweza wakaorganize kutengeneza tamasha ambalo litawaconsider wasanii wa hip hop limekuwa yani ni adimu sana, finyu sana. Unalizungumziaje ama tunawaambiaje wale wadau watusaidie nini?
Kikubwa endapo tutakuwa na ushirikiano sisi kama wasanii wa nyumbani, tutaendelea kuomba support. Tutaomba support sehemu husika, sehemu ambapo najua kabisa hapa tukitafuta support tunaweza tukapata. Na of course sio kwamba tuko nyuma sana. Mikutano huwa ipo, tunaonana wasanii wa mikoani, tunaonana mara kibao, tuna uongozi, tunao kina Steve Kanyevu wanatusimamia, wanajitahidi kuangalia ni kwa jinsi gani sanaa yetu itakuwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunaamini kwamba tuko vizuri.
E bana, shout out to you Steve Kanyefu. Afu na kesi na wewe mzee wangu. Kulikuwa na tamasha moja hivi la hip hop kidogo kama limekufa, hebu tuliinue mshikaji wangu, afu inakuwa vyedi sana. E bana, huyu hapa ni Mara Kid, msanii wa hip hop kutoka mkoani Shinyanga. Mara Kid, tuendelee kutegemea kazi moja moja kwa mwaka kwenye akaunti yako ya YouTube ama kuna mpango gani ambao umekuja nao labda kwa mwaka 2022?
Of course kuna EP tayari iko tayari kabisa.
Inaitwaje? Au bado hujaipa jina?
Siwezi kulitamka bado, mapema sana, na ikifika wakati wake nitazungumzia, ila kuna EP, extended playlist. Kwa hiyo najiandaa 2022 tutafanya vitu vikubwa na nitaonyesha watu uwezo wangu zaidi.
E bana, mwambie yule pale shabiki yako anayekufuatilia anakupata wapi? Instagram, Facebook na Twitter anakupataje?
Of course kwenye mitandao ya kijamii najulikana kama Mara Kid. YouTube unanipata kama Mara Kid TZ, Instagram official Mara Kid, Facebook Mara Kid Classic. Kwa hiyo unanipata kwa urahisi zaidi. Nachoomba kwa mashabiki, mafansi wa Mara Kid, endeleeni kunisupport, kufuatilia kazi zangu. Unapofika kwenye akaunti yangu ya YouTube, usisahau kulike, kusubscribe akaunti yangu ya YouTube ili kusudi tuendelee kuwa pamoja. Support is everything.
E bana, unaambiwa yatima adeki. Hizi ni update za Kalungwa TV. Nilikuwa na Mara Kid. Nyingine nyingi unaweza kuzipata kupitia Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia YouTube account yetu kama @KalungwaTV. Zote unazikuta huko, zilizopita na zijazo. Mimi natoka baba, nyuma ya kamera yuko Due Special. E bana, Mara Kid, shukrani sana kwa time yako. Sema nao watu wako wale pale, mimi nimekuachia. E bana, till next time nakuacha na Mara Kid huyo hapa.
Ujuzi kando lena rap benefits na generate rap kana mapo genetics, nafikisha saluti juu ya mdundo mrefu ni msumari na ndio kisa cha mfupi kuitwa nyundo. Habari ni huo uzungu wanaozungumzia wana hawajui mimi ndo mzungu anayenizungumzia sana, bora waya ukinivuta sivutiko na nita rapa malaya na chepuka kila beat. I got my man Mara Kid is in a building. Hala mafans, I need more support, I need more fans. Kwa hiyo karibuni sana kwenye akaunti yangu, channel yangu YouTube Mara Kid TZ. Fika, subscribe, like and comment my videos. Hala mafans.
Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.